Gilly Bonny Online TV.
Aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Godbless Lema leo ametoa kauli kuhusiana na uchaguzi unaoendelea nchini Kenya. Na katika mtandao wake wa Twitter ametwiti akiweka taarifa iliyochapishwa na gazeti la Mwananchi huku ikimuonyesha rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni mwangalizi wa Afrika Mashariki katika uchaguzi mkuu wa Kenya, huku akiambatanisha na maandishi yanayosomeka: Mheshimiwa Rais mstaafu na kusalimu, ni matumaini yangu utarudi nyumbani salama na kutoa ushauri mzuri sana juu ya mfumo wetu wa uchaguzi. Mheshimiwa Rais mstaafu na kusalimu, ni matumaini yangu utarudi nyumbani salama na kutoa ushauri mzuri sana juu ya mfumo wetu wa uchaguzi. Tweet hiyo ya Lema inakuja wakati ambapo uchaguzi mkuu unafanyika pale nchini Kenya na kinyang'anyiro ama mchuano mkali ni kati ya William Ruto na Raila Odinga. Sasa wako pia watu ambao wametoa maoni kadhaa kwenye tweet hiyo ya Lema, akiwemo yuko huyu Abeli Epo ambaye aliretweet tweet moja ambayo inasomeka: Mzee Kikwete amesema iwapo kuna utata kwenye matokeo basi mahakama ndiyo njia mwafaka ya kutoa suluhu. Anaamini hili, lakini katiba ya nchi yake chini ya ibara hiyo ya 41 ibara ndogo ya 7 imepiga marufuku endapo kuna mgogoro wa matokeo rais, hakuna mahakama yoyote yenye uwezo wa kuingilia hilo. Alafu mwingine ni True Democrats anasema, nimemwona Mheshimiwa JK akitoa taarifa ya uangalizi katika nchi ya wengine, nikakumbuka kwetu waangalizi waliruhusiwa, walikumbana na vitisho huku wengine wengi wakinyimwa fursa ya uangalizi. Hayo ni maoni ya wadau kadhaa, lakini Lema ametwiti hivyo kufuatia kiongozi huyo wa uangalizi wa uchaguzi mkuu wa Kenya kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, uchaguzi ambao ulifanyika Agosti 9 mwaka huu, ambaye ni rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Kikwete akiwataka wagombea ambao hawatakubaliana na matokeo waende mahakamani badala ya kutumia njia nyingine isiyo sahihi. Itakumbukwa kuwa mwaka 2017 mahakama ya juu iliyafuta matokeo ya kura ya urais ya uchaguzi yaliyofutwa baada ya kukubaliana na hoja za mgombea urais Raila Odinga. Kulikuwa na kasoro kwenye ukusanyaji na usafirishaji wa matokeo hadi Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya ilipoingilia kati. Kikwete ametoa kauli hiyo wakati akitoa ripoti ya awali juu ya mchakato wa uchaguzi ambapo matokeo mbalimbali yamekuwa yakitolewa pale nchini Kenya. Kikwete amesema kuwa uchaguzi umefanyika kwa amani, utulivu na uwazi zaidi kutokana na maandalizi yaliyofanywa na taifa hilo pamoja na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Tunawasihi muendeleze amani na utulivu baada ya matokeo kutangazwa. Kama mtu atakuwa na pingamizi, kuna mwanya wa kisheria, hivyo uchukue mkondo wake. Amesema wanaamini matokeo yatatangazwa na tume hiyo ndiyo yatakayoakisi kilichofanyika katika vituo mbalimbali na ndicho Wakenya wanachokitaka. Mwingine aliyozungumza kuhusiana na uchaguzi wa Kenya ni John Heche, amewahi kuwa mbunge kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
Ni kitu kikubwa. Sijawahi kuona mimi level ya transparency ya uchaguzi ambao rais alikuwa na interest, rais wa nchi. Na kuna wakati watu wengine wanafikiri labda kwamba ukiona rais wa Kenya unafikiri kwa jinsi ambavyo watu wanajifanya pompous huku, unaweza ukafikiri kwamba rais wa Kenya labda sio rais sawasawa na wa kwetu. In fact Kenya wameadvance kwa kila kitu, kila kitu. Hata ukiangalia ranking ya jeshi lao na kila kitu, wako mbele sana. Kwa hiyo wameonesha ustaarabu wa kiwango cha juu mno mno mno. Yaani nimefurahi sana na wapongeza sana. Sasa kuna mambo ya kuanza nayo Maria, ambayo
Ndiyo,
tutayazungumzia. La kwanza,
ndiyo.
hebu fikiria kwamba hapa Tanzania, cha kwanza vurugu inaanza kwenye uchaguzi wa Tanzania kabla hata ya kuchukua fomu. Yaani kabla ya kuchukua fomu Watu wa Tanzania wagombea wanaanza, mkurugenzi anaanza kukimbia na fomu, yaani fomu tu zile za uchaguzi, uchukue ujaze, uoneshe nia ya kugombea. Mkurugenzi wa uchaguzi wa Tanzania anakimbia na fomu zako,
Aibu sana.
unahangaika na hizo fomu, unakuja unajaza, unaweka si nini, unarudisha. Mkurugenzi anaondoa. Yaani kwa mfano mimi tumeanza uchaguzi, nina kata 26, tumerudisha fomu, madiwani 19 wameondolewa kwa sababu hii au ile, uongo tu, mara sio amejaza nini vibaya, mara sio nini. Kenya hakuna mtu kujaza fomu vibaya. Ukijaza fomu vibaya, mkurugenzi anaenda anakupa fomu nyingine, jaza, anakuelekeza jaza hivi, kwa sababu sio mtihani huo. Unajaza fomu mpaka inavyotakiwa. Kwa hiyo Kenya hamna pingamizi. Ukiangalia kwa mfano sakata la Sakaja pale Nairobi kugombea ugavana, angalia Sakaja pamoja na mapambano aliyofanya, lakini mwisho wa siku amekuja kuapia kwenye ballot.
Ndio,
Hakuna kisa hata kimoja unachosikia Kenya kwamba mtu alikuwa anataka kugombea na ametimiza vigezo akaondolewa kugombea. Haipo. Hakuna sehemu Kenya unasikia kwamba mtu amepita bila kupingwa kwa sababu mkurugenzi amekimbia na fomu. Hilo la kwanza. La pili, njoo angalia kampeni zilivyofanywa.
ndio,
Angalia maneno ambayo Ruto alikuwa anamvurumishia rais wa nchi ya Kenya. Hukusikia hata wakati mmoja kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imemfungia Ruto kufanya kampeni kama yule muhuni Mahera walivyofanya, wakaita vyama vya nani vya vyama shikizi vya CCM eti wakamfungia Lissu kampeni, kwa sababu Magufuli alikuwa hafanyi kampeni, wakamfungia Lissu kampeni, nafikiri sijui siku ngapi, sijui siku 10, sijui siku ngapi.
ndio, nakumbuka.
Hizo ni vurugu tu za kampeni. Mara mikutano yenu unaenda, mkurugenzi anawazuia. Yaani kwa mfano mimi nimeandika ratiba ya kampeni kwamba nitafanya kampeni hapa na hapa na hapa na hapa, siku fulani tarehe fulani nitakuwa hapa, siku fulani na tarehe fulani nitakuwa hapa, siku fulani na tarehe fulani nitakuwa hapa, siku ya kufunga kampeni nitafungia hapa. Nimekuwa wa mwisho, nimekuwa wa kwanza kupeleka hiyo nani tume ya uchaguzi. Mkurugenzi akanihamisha, ananiambia wewe hutafungia kampeni Sirari, ukafungie Mtana. Yaani mkurugenzi eti ananipangia mimi ambaye ndio mwenye kampeni nitafungia wapi? Imagine vitu kama hivyo.
Inasikitisha, inasikitisha sana.
Kenya hamna hata hiyo ratiba. Kenya wewe unafika sehemu unaona hapa kuna watu, unasimama sokoni unahutubia dakika zako 20 unaondoka, mwingine anakuja anahutubia anaondoka, hivyo hivyo, hakuna shida. Na angalia level ya hivyo Tanzania hii, huo ni usumbufu hata kabla hamjamaliza kampeni. Angalia mkiwa kwenye kampeni hiyo jinsi ambavyo mnasumbuka. Mkurugenzi kwa mfano, siku ya mimi nilikuwa na vituo 560. Ukiangalia jimbo kwa mfano la Tarime vijijini ni kubwa kuliko kitu kinaitwa county Kenya pale. Mtu ambaye yuko Nyanungu kuja Tarime mjini ni kilomita zaidi ya 60, barabara ya mashimo. Kesho ndio siku ya kupiga kura. Leo saa 7 mkurugenzi ananiambia mawakala wako wote wanatakiwa waje kuapishwa Tarime mjini. Kwa hiyo mimi nifanye process ya kusomba watu kutoka kwenye vijiji. Mtu yuko kwenye Ichirichiri kule hamna hata simu, umbebe umlete kuja kumwapisha nje pale, mwapishe mpaka kama saa hizi saa 3 mawakala hawajaisha kuapishwa, uwasombe uje ufike kule saa 8 usiku, kesho waingie kusimamia kura. Wameingia kwenye kusimamia kura, mawakala zaidi ya 70% wamezuiliwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.